Ya kwamba hawatii wazazi wao, ndio maana wanakufa mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kumkumbusha kwamba ni siku za mwisho. Bwana asifiwe. Wasiokuwa na shukurani. Ni wangapi wako na shukurani? Kama uko na shukurani, nyosha mkono. Ipigeni makofi mazuri kama mko na shukurani. Kuna watu hawashukuru, hata afanyiwe jambo gani hashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu umefanyiwa jambo, kuna wengine hawajatamka hata asante. Kila jambo atakalofanyiwa anaona tu it's normal, hakuna kushukuru kabisa. Watu wasiokuwa na shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu watu wanaona ni kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uzima ambao anakupatia siku baada ya nyingine, hiyo tu mwambie Mungu asante, ni asante. Kuna wengi wamelala, mimi ni nani? Mbona niko hai? Ni asante. Mtu anakuja kanisani anakosa hata maneno ya kusema kabisa. Watu wanaabudu, jamaa anang'ang'ana, mtu hata hana, haoni tu ni kitu ya kawaida. Uzima ambao ninapata ni kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza kutoa shukurani akasema asante, hana neno lingine la kusema, ni asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama humshukuru jirani yako kwa yale labda anakutendea yale madogo madogo, si mshukuru Mungu basi kwa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekosa maneno ya kusema. Nakuja kanisani lakini hana la kusema. Tunakosa kuwa na mioyo ya shukurani. Mungu ameniambia nitume kwamba amenituma niwaambie kwamba tuwe na shukurani. Lazima tuwe watu wa kushukuru katika kila jambo ambalo unatendewa hapa chini ya jua. Kama ni jema, shukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo favor ambayo umepatiwa na Mungu hapo kazini, una sababu ya kumshukuru Mungu. Hiyo kazi ambayo Mungu amekupatia, una sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna wengine wanasema hii ya kufagia ni shukuru, ili hali wengine wako maofisini zaidi. Ni shukuru 5,000 kwa mwezi, ni shukuru mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi si ushukuru kwa hicho kichache. Huenda akawa Mungu anakuangalia tu imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakujaribu tu kwa hicho kichache. Je, hiki kichache anaweza kushukuru tena? Ayubu akapoteza vyote, tena akaendelea kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi wanadamu wa leo tumekosa kuwa na mioyo ya shukrani. Kwa sababu hiyo ndio maana tunamwimbia Mungu, kwa sababu kila siku tunakiona kile ambacho tunakipata ni kichache. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye hana shukrani ni vigumu Mungu kumbariki. Kwa sababu Mungu anakupatia tu, anaweza kupatia tu kichache. Sasa anaangalia ule moyo, Sasa amekupatia hicho kichache, hata shukrani yenyewe huna, unasubiri kikubwa ndio ushukuru. Bwana yu karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie ya kwamba Bwana yu karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasio safi. Bwana asifiwe. Wasio safi. Hapa kuna kazi. Mungu anataka watu watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tumekuwa watu wa kung'ang'ana, tumekuwa watu hawatuogopi kwa sababu ya kutomheshimu Mungu. Unafanya mambo zako na unakuja kwa madhabahu tu unaimba, na umelala na bibi ya mwenyewe, na unakuja tu, ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasio safi. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mungu anataka tumwabudu katika roho na kweli. Tukitaka kumuona Mungu lazima tumwabudu Bwana katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri tuambiane ukweli ili tuweze kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri tukose utajiri wa hapa duniani lakini mbinguni tukakae na Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri tukose umaarufu hapa chini ya jua lakini mbinguni tukapate umaarufu. Tiki ya mwanadamu haitakupeleka mahali popote, lakini tiki ya Mungu inakuweka mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe wasafi. Tukiwa wasafi, tutaona ibada zetu zinakuwa vizuri, tutaona ibada zetu zinakuwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamwita Mungu aitikie, atujibu maombi yetu, tukiwa wasafi mbele za Mungu. Tunaishi katika siku za hatari, tunaishi katika siku za mwisho. Lazima kila mmoja ajiangalie pale ambapo amesimama. Je, ni mahali sahihi? Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima ujichunguze nafsi yako. Je, haya matendo ambayo ninayafanya, je, ninamridhisha Mwenyezi Mungu? Na kama je haumridhishi, ufanye nini? Bado kuna kazi ya kufanya. Biblia inasema ya kwamba dhambi zetu zitakapokuwa nyeusi kama damu, zitakapokuwa nyekundu kama damu, inaweza kuzibadilisha zikawa nyeupe. Anasema njooni tusemezane. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tumwabudu Mungu tukamaanisha. Lazima tujitenge na hizo mambo madogo madogo ambazo zitatufanya sisi tutoke katika uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamwabudu Bwana, tutamuomba Mungu, tutakesha katika kumwomba Bwana, na kama hatutakuwa tukiyafanya mapenzi ya Mungu, itakuwa ni kama ambaye hatufanyi kazi, tutakuwa kama ambaye tunafanya kazi ya bure. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni wakati wa kujichunguza moyo wako.
Wewe mwenyewe ndio unajijua vizuri, hata kushinda bibi yako, kushinda ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kule mbinguni kumbe hauendi na bibi yako. Biblia inasema wawili watakuwa wamekaa mahali wanasaga, mwingine anachukuliwa na mwingine anaachwa. Wawili watakuwa wamekaa wamelala katika kitanda kimoja, na mwingine anachukuliwa na mwingine anaachwa. Uokovu ambao tunaishi, uokovu ambao Mungu alitugharamia una gharama. Kumbe kuna mtu aliulipia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna mtu alikufa, kuna mtu alivuliwa nguo, kuna mtu aligongelewa misumari kwa ajili ya mimi na wewe tupate kupona. Na wakati akikuja mara ya pili atakuwa hana huruma tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri kuambiana ukweli ili tuweze kupona, kwa sababu kila mmoja anapenda mbingu. Hatukuja kanisani kwa ajili ya kusherehekea. Kuna wengine wamechukulia makanisa ni kitu cha ambayo ni mahali kwa kupumzika. Wengine wamechukulia kanisani ni mahali pa kujificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamechukulia makanisa ni mahali kwa sherehe tu. Kustarehe. Mtu anatoka huko nyumbani anasema mimi leo naenda kuchapa praise kali kali ambayo haijawahi kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe kama umepanga uje tuchapie praise kali, kuna mtu atabarikiwa hapo? Kwa sababu utaonyesha ule umaarufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaangalia moyo wa ibada, ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe umekuja, hebu kuja kidogo tafadhali. Mlikuja kwa mazoezi? Nilikuja. Basi tulia kidogo, nataka niende. Maana yeye hata hakuja kwa mazoezi, lakini amejipanga akiwa huko. Mungu anataka kuabudiwa katika roho, na waabuduo Bwana katika roho ndio ambao wanampendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaomwabudu Bwana katika roho na kweli. Utaimba wimbo mmoja tu, watu watajimiminia, watamimina mioyo yao mbele za Bwana. Wimbo mmoja tu.